Nakuru County, let's move to Homa Bay County, where the Orange Democratic Movement ODM leaders, led by National Chairperson and Homa Bay Governor Gladys Wanga, have reaffirmed that the Memorandum of Understanding between ODM and United Democratic Alliance, which led to the broad-based government, remains in force. Speaking during a fundraiser for the Kendu Muslim Community Cultural and Resource Center in Kendu Bay, Homa Bay County, the leaders said zoning and clear power-sharing arrangements will be key in shaping their political strategy ahead of next year's election. Governor Gladys Wanga said ODM plans to launch nationwide youth conventions to ensure young people are involved in party decision-making. They also assured supporters that upcoming party nominations will be conducted in a free, fair and transparent manner.
Tu ndiye tunayekuomba.
Nataka niseme ya kwamba chama iko imara na sisi tumeamua ya kwamba tunafungua registration ya aspirants wetu wote. Na mimi nataka niambie wale watu wanataka kusimama na chama cha ODM, usiogope. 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 Tutafanya mchujo wa haki. Nominations will be free and fair. Hata mimi hapa Homa Bay kama kuna mtu anasimama na chama cha ODM akuje mchujo. Watu wasimame waende kwa debe.
Hakuna mahali tumesema tumesuspend talks na hakuna talks tulianza. Tumepeana intention ya kuongea. Hakuna ati mazungumzo zilianza zikakuwa suspended. Kile kitu iko, kuna a few overzealous UDA honchos ambayo walikuwa wanaongea vibaya, na tukasema hatuwezi kubali nyinyi ku disrespect sisi.
Kila mtu hapa Kenya kikatiba ako na ruhusa ya kusimama kiti yoyote anataka, kuanzia Gedongwe mpaka president. Wewe simama tu, hakuna mtu amekataza wewe kusimama. Lakini vyama hapa duniani, ukienda huko Amerika, uende huko London, huko England, ukuje hapa Kenya, kila chama iko na stronghold yake.